Yeah. Karibuni katika kipindi chetu hiki ambacho ni sehemu ya pili ya unabii ambao ulitimia baada ya kutabiriwa mwaka mmoja na nusu uliopita juu ya mtumishi wa Mungu huyu Masanja. Na hii sehemu ya pili nimekuja ili kuonyesha tu kwamba si tu kwamba umetimia, nini pia afanye sasa wakati mgumu huu anaopitia. Ujumbe wa kwanza nilioweka hapo moja kwa moja ni japo unabii umetimia, lakini msiogope maneno mkiwa na neno ya kwao, yani hao wanaopenda kuwatangaza na kuwasema vibaya wanapoona watu wamepata matatizo, ya kwao wao huwa ni yale mabaya zaidi ya Sodoma, ila tu kwa sababu hayasemwi. Wewe angalie sana mara nyingi unaotangaza kwenye mtandao huko, ukisikia mambo na watu wengi wamekuwa kama wajinga sana kushabiki, mpaka Wakristo, baadhi ya Wakristo wamekuwa kama wajinga, yani kushabikia vitu ambavyo vinamzungumzia mtumishi wa Mungu vibaya. Hawamjui mtumishi huyo kwamba yu vipi katika maisha, lakini watashabikia na kumwona tu ni mbaya bila kufanya confirmation. Sijui unanielewa? Ndio maana mara nyingi mimi huwaga nikisema huyu mtu anahitaji matengenezo, anahitaji ajirekebishe, ni kwamba nimethibitisha kwenye maeneo fulani ambayo najua anafaa tengeneze. Lakini utakuta wanaoshabikia mara nyingi ni vikahaba, watu fulani waovu, waovu sana, ambao mara nyingi wakati mwingine hutumia uovu huo kupata pesa. Wakitangaza habari mbaya, labda anaziuza zile habari, anapata pesa. Kwa hiyo ni wajinga tu. Kwa leo nimekuja kwa ajili ya kwanza kuwaonya kanisa kwamba hii tabia ya kuendelea kushabikia na hebu wawaachie mataifa, wawaachie hao watu wa dunia, wachawi, walevi, waasherati, wote hao wawaachie kazi ya kutukana watumishi wa Mungu, lakini wao kama Wakristo wajikite upande wa kuombea wanaposikia wamepatwa na tatizo, kwa sababu huyo wa kwako unaofikiri hana tatizo pia, ambaye hujawahi kumuona kwa macho kwamba ana matatizo na yeye akimulikwa mbele za Mungu na yeye pia ana mapungufu. Huyo wa kwako unaodhani hana tatizo lolote, hakuna mtu yoyote hapa duniani ambaye hana mapungufu, lakini tunawawaonya ni wale walio na mapungufu yanaonekana yanazidi kuwa wazi hadharani. Si unanielewa vizuri? Yale mapungufu yanapokuwa yanazidi, mtu anakuwa hatarini, ndipo anapoonywa. Lakini hata huyo anayemuonya mwenzie na yeye lazima awe na mapungufu. Hata mimi lazima niwe na mapungufu yangu. Kwa napoonyaga wazinzi, waasharati, nikimulikwa na mimi upande mwingine, lazima nitaonekana na kasoro yangu, pengine na hasira, pengine na mkali sana kupita kiasi, pengine sina huruma watu kwa watu. Sijui mnanielewa mfano huo. Kwa hivyo Wakristo wajifunze kuwaombea watu wa Mungu wanapopata matatizo. Leo naleta hiyo, nimeandika hapo japo unabii umetimia, lakini msiogope, yani Masanja na mkewe wasiogope maneno wakiwa wana neno ya kwao wao kina Masanja hawa. Yaliyotokea haya baada ya unabii niliotoa yana nafuu kuliko hao wanaowatangaza huko. Wana usodomaizi wa ajabu sana. Hao ndio wanakuwaga washabiki wakisikia mtu wa Mungu kapata matatizo. Kwa nini? Wao yamewashinda mambo ya Mungu. Kwa hiyo wanaposikia mtu wa Mungu kashindwa, wanajua huyo tayari tumepata na mwenzetu. Wanafikiri ni rahisi sana mtu kumwacha Mungu na kwenda kwao. Si unaelewa? Yaani na kwenda kwenye upande wao wa pili huko. Ndio sababu unakuta waovu hushabikia sana yule mzinzi, yule mwasharati, wanaona ni shabiki. Na bahati mbaya kuna Wakristo waliolala usingizi huona kama ni starehe, yani kushabikia watu wengine wanapokuwa wanatukanwa watumishi wa Mungu. Na ndio maana wengi wamepigwa na laana nyakati hizi, laana nyingi sana, kwa sababu hawajui watumishi wa Mungu ni wapi na hawajui, yani wanafuata mkumbo. Mtumishi anatukanwa, wewe huja confirm, tayari ushaanza kushabikia. Nimekuja hapa ili kuonyesha ni mimi ndio nimetabiri tukio hili, nami nakwenda kutoa video ya utabiri wenyewe, alafu nitatoa tukio lenyewe lilivyotokea, polisi wakiwa na ripoti la huyu ndugu, kama nitalipata ile tukio, na nadhani wengi mmelifuatilia kwamba inasemekana katibu wake alikuwa na mahusiano na mkewe, lakini ukweli ni kwamba Wanaujua wao. Ukweli wa polisi niliowasikia wanazungumza, wamezungumza ya kwamba yameonekana mawasiliano hayo, huyo katibu alikuwa anamtaka huyu mke wa Masanja, na mke wa Masanja ikaonekana kwenye mawasiliano kwamba alimkataa, ndio kisa cha kukataa na kuamua kufa, kujiua yule katibu wake. Kwamba ni kweli walikuwa na mahusiano, anayejua ni yeye mwenyewe mke wa Masanja na Mungu wake. Sisi wengine unaweza ukasema ni kweli alikuwa na mahusiano, kumbe unajiingiza kwenye dhambi ya uongo, kumshuhudia mtu uongo, au ukasema hakuwa kabisa kwenye mahusiano, kumbe walikuwa kwenye mahusiano, pia ukaangukia kwenye uongo. Kwa hiyo hekima hapa ni afadhali kusema basi tuyaache Mungu mwenyewe awasaidie. Ndio maana nikasema hatima ya mwisho ya mtu mwenye akili yote atasema Mungu awasaidie, kwamba tuwaombee Mungu awasaidie. Kwa sababu hiyo sasa nakuja live kwa ajili ya kumalizia kipindi hiki, kuwatia moyo hawa, lakini kutoa ule unabii ambao nilitabiri, msikie nilivyomtabiria. Karibuni. Na karibuni sasa katika kipindi live cha Nabii wa Ishara Tanzania ambacho ninakirusha sasa hii kwa sababu ya mashine iliyokuwa inatusumbua sana. Nimeamua kutumia mashine nyingine ambayo mara nyingi siitumii hii, ili inisaidie kidogo katika kazi hapa. Sasa nataka niende katika video ya unabii, sawa? Niende katika video yenyewe ya unabii, maana niliishare. Wale ambao hawakuiona video ni hii hapa. Video ni hii hapa. Ile video ni hii hapa. Hii hapa. Hii ndio ilikuwa video yenyewe ya unabii niliotoa mwaka 2014, mwaka 2021 Aprili. Sasa ngoja nikuonyeshe vizuri data. Jana hamkuona vizuri kwa sababu mashine ilitusumbua sana. Sasa naonyesha vizuri jinsi ambavyo inavyosoma hii nani yenyewe, hii clip yenyewe inavyosoma. Wow, nionyeshe ili wale ambao wanaifahamu hii madhabahu wanajua hamna ni kitu ambacho madhabahu hii inasema alafu kiwe hakipo. Kinaweza kikachelewa, lakini kutokea lazima kitatokea.
Laana nyingi na inawavuta watu wengi, wanaume kwa wanawake, wavulana kwa wasichana, hata
Aha. Hii hapa na hii hapa. Nadhani unaweza ukaona ni hiyo nilikuwa natabiri nikiwa live.
mwisho wake.
Unaona hapo imeandikwa recorded live.
Kama wakati
Angalia hapo sasa vizuri maandishi.
watu walitenda maovu
Nabii wa Ishara Tanzania alikuwa live Aprili 13, 2021.
kuwavumilia
Niliandika nini pale?
pia wakati
Unajua watu ndio wamenitumia hii, watu wamenitumia taarifa kwamba kuna tukio litabiri limetokea, mimi nikiwa tayari hata nimeshasahau. Ndio nikaitafuta kweli. Hii hapa, Nabii wa Ishara Tanzania atabiri kanisa la EAGT. Kuna jambo sikieni, muombe.
jua kwamba
Niliandika hivyo. Hii hapa, muombe. Tena mchungaji aliyeimba pepo pepo kemea pepo, yani Masanja, aombewe. Hapa nilitoa fumbo bila kumtaja, lakini nimeitaja wimbo wake hapo. Aombewe kuta za nyumba yake ya ndoa zaanza kuchomolewa na adui, wasipojilinda matundu yatafanya watu wa nje yani waone ya chumbani. Ndio haya mnayosikia sasa ya chumbani yameonekana. Yaani sijui Mungu msipomwamini maneno ambayo anaelekezaga kwa watumishi wake, kwa kweli mtakuwa ni wapagani mliopindukia. Mungu, nikaandika Mungu awaokoe wapendwa hawa. Kumbuka hii ni 2014. Jiunge na Nabii wa Ishara hii kama hivi. Sasa ilikuwa hivyo. Sasa unabii wenyewe ulikuwa unasemaje? Unabii wenyewe ulikuwa unasemaje? Ngoja ngoja ngoja, nilianza na wimbo hapo, then
juu ya ulinzi wa damu ya Yesu
niweke hapa.
Hapa niweke hapa, alafu nikuletee sasa hii nani yenyewe. Naona niliweka kanda inisindikize, alafu yeah. Yes, yani hapo. Hii hapa sasa.
Umekuwa ukibarikiwa sana kutoka Ujerumani.
Naomba usikilize nilivyoanza kutoa unabii kwenye hiyo hiyo.
Leo somo fupi itakuwa ni juu ya ulinzi kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu.
Hapa ilikuwa na somo pia hiyo siku, alafu naleta sasa maneno
Jina la Yesu katika matumizi yake.
hapo. Aha. Sasa sikiliza nilichokisema.
Asante sana kwaya ya kule Ulyankulu kwa kunifungulia kipindi changu.
Aha.
Mungu awabariki sana wote ambao mko hewani. Nimesema leo nina unabii juu ya taasisi moja na mtu mmoja, lakini nina somo kuhusu matumizi sahihi ya damu ya Yesu na jina la Yesu.
Siku hiyo nilitabiri watu wawili tu, kama sio watatu. Ni taasisi moja na mtu mmoja. Sasa sikiliza.
Na nimesema nitakuwa na muda wa kuongoza watu toba, wale ambao wanahisi wamemkosea Mungu.
Aha. Aha. Matukio ya siku hiyo ndio yalikuwa kama hayo. Aha.
Barikiwe sana watu wote mnaotazama Tanzania, mataifa mbalimbali ya nje ambayo kwa sasa ni mataifa mengi sana ambao mnatazama Nabii wa Ishara Tanzania.
Nikwambie ninachotaka leo kwanza ni kukupa ushahidi wa Mungu anachofunua huwa kinatimia.
Ni watambue tu mataifa ambao
Lakini tufanye nini sasa ili mtu wa watu wa Mungu asimame?
mnafuatilia
Ujumbe nimeshatoa huo kwamba asiogope.
ukurasa huu
Na chini pale ukisoma nimeandika maandishi mengine muhimu sana ya kwamba shujaa hawezi kupatikana bila vita.
kwa sababu ya umuhimu wenu. Hapa kuna Marekani,
Kwa hiyo wasiogope kupigana vita
kutoka Marekani mnanitazama, kutoka UK, yani kule Uingereza mnaotazama,
ikiwa wao ni mashujaa. Sasa ngoja nikusogezee mbele. Nisogeze mbele.
kutoka bahari,
Nataka uende kwenye pointi yenyewe usikilize nilichokuwa nasema mwenyewe kabisa.
dear viewers wherever you're watching, this is Nabii wa Ishara Tanzania, the prophet of the signs in Tanzania, the one who prophesied accurate prophecy about the death of our president, our first president or late president, John Pombe Magufuli.
Hello.
If you want to know it, you can get someone to interpret for you for the videos of 1st January and 1st
Amina, amina. Karibu. Hapa tunaomba kwenye mtandao, sio? Karibu sana. Shida sijui ni nini.
You will get the prophecy that I gave to the country, and you will understand what is going on in Tanzania.
Oh.
A prophet. Naona kama bendera nusu mlingoti Tanzania.
Okay.
Nothing.
Kuna mambo gani unayofuatilia ambayo naona hayaendi?
Barikiweni sana.
Na watu wengine.
Niambie pointi moja tu kwamba ni tatizo gani linasumbua, kwa sababu muda wa kutosha sina.
Share video iwasaidie na watu wengine. Na nafurahia sana ninapoona watu wanashare. Nimesema huwa natumia muda wa kuwa exclude, kuwatoa watu kwenye page, kwa sababu huwaga nafuatilia, naona kuna watu ambao kama vile wako kimya mle, huwa nawafuta, naingiza na maombi kama 500 ambayo yako hewani.
Unaota ndoto kuwa kanisani. Ndio.
Nimeshindwa
Kwa ujumla ndoto zenyewe hizo zilikuwa zinasema na wewe juu ya maisha yako kwamba hayajakaa vizuri mbele za Mungu. Maana yake unatakiwa upate neno la Mungu sahihi na usimame katika mfumo wa Mungu unaotakiwa ulio sahihi. Utaona ndoto zenyewe pia zimekata, sababu ndoto ni taarifa kwa ajili ya maisha ya mtu. Yeah. Maana yake ndio hivyo, unaambiwa uende ukajitakase. Nguo nyeupe maana yake uende ukajitakase kwa Mungu. Kwa hiyo kwa kifupi, hizo ndoto zako zina maana hizo. Nashukuru. Sasa tunaingia kwenye unabii wenyewe ulivyokuwa unatoka. Video ile ile, na niona nimevaa hiyo nguo.
kuwaingiza kwa sababu umejaa. Unajua niko kwa kurasa aka. Alikuwa msanii wa vichekesho. Mmoja akasema taja, mmoja akasema usitaje.
Mimi nilikuwa nimewaambia watu, niliwaambia watu,
Hamna mwingine aliyesema kuwa nitaje ama nisitaje jina la mtumishi wa Mungu ambaye anapaswa aombee mambo nitakayosema hapa.
niliwaambia watu, je, nimtaje jina?
Mimi nadhani ngoja nimuelezee kwa vitendo.
Wakati huo ninamjua ni Masanja, lakini nikaeleza jambo fulani ambalo watu watajua.
Tosha. Ngoja nimuelezee kwa vitendo, maana pana nusu kwa nusu hapa. Kwa hiyo sitamuelezea moja kwa moja, ila mtamjua tu. Na naomba yeye pia ajue, aombe. Alikuwa msanii wa vichekesho zamani. Alishawahi kuimba wimbo unaosema pepo pepo. Pepo pepo, kemea pepo, pepo pepo, kemea pepo, pepo pepo. Sijamtaja jina.
Umeona video wakati nasema eh? Wakati nasema pale pale.
Taja jina. Alishawahi kuimba pepo. Sasa walioimba pepo pepo ni wengi wameimba. Maana ukiangalia katika video ni wengi, lakini naye
Maana usije ukasema ni audio hiyo.
alikuwa msanii wa comedy zamani. The comedy zamani. Na hiyo comedy pia walikuwa wengi.
Umeona ile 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 ile.
Lakini sasa amekuwa mchungaji. Sasa amekuwa mchungaji. Ni mtu ana uwezo tu mzuri. Ni mtu wa kwetu.
Narudia tena kidogo ili usikie vizuri.
Tosha. Kwa mchungaji. Sijamtaja jina, tafadhali.
Narudia hapo.
Sijamtaja jina. Alishawahi kuimba pepo. Sasa walioimba pepo pepo ni wengi wameimba. Maana ukiangalia katika video ni wengi, lakini naye alikuwemo, aliimba. Alikuwa msanii wa comedy zamani. The comedy zamani. Na hiyo comedy pia walikuwa wengi.
Neymar Junior, hii ya leo ishare vizuri kwa sababu nimejaribu kujitahidi kidogo kuiweka vizuri.
Lakini sasa amekuwa mchungaji. Sasa amekuwa mchungaji. Ni mtu ana uwezo tu mzuri. Ni mtu wa kwetu. Nimsikia anaeleza siku moja, mtu wa kwetu. Mimi ni mtu wa kutoka Mbeya, wilaya ya Mbarali. Na yeye nilimsikia anaelezea kuhusu Mbarali. Inaonekana ni mtu wa kule kule Mbarali naye. Labda ama anafanya biashara zake kule. Pepo pepo, kemea pepo. Ndugu yangu, na wewe unampenda huyu mchungaji aliyeimba pepo pepo, kemea pepo, pepo pepo.
Unaona?
Huyu tafadhali muombee ndoa yake. Hata muone anacheka na amani, lakini ombeeni ndoa yake. Ndoa yako leo nimetokewa na wewe. Yaani leo nimekutanishwa na wewe kabisa uso kwa uso. Sijawahi kumuota huyu mtu hata siku moja, leo nimemuota. Ombea ndoa yako.
Hiyo ndio kazi ya unabii wa nabii wa ishara Tanzania.
Mpendwa, uliyekuwa comedy zamani, sasa hivi una kipindi ambacho huwa unarusharusha.
Nikiwaambia nimetumwa na Mungu, muage mnaelewa. Muwe mnaelewa.
Kipindi kinaitwa
Usitake mpaka yani ile la Magufuli lile wengi wameelewa maelfu kwa maelfu, lakini si ajabu wewe mmoja umebaki pia bado mpaka leo huelewi kwa sababu hujafuatilia, hujui.
maswali, sio ile maswali, swali la kufanyaje? Yaani maswali fulani ya mtego mtego.
Barikiwe sana wote ambao mmekuwa wajanja mapema.
Lakini ni mchungaji sasa hivi. Ni mchungaji. Kwa upendo kabisa nimeona afadhali nitoe uombewe. Naomba muombee ndoa ya huyu mtumishi ambaye kuanzia mwaka jana imeanza kufuatiliwa na inafuatiliwa na anayewindwa ni yeye mwenyewe mtumishi.
Yaani mwaka jana
Narudia,
mwaka jana maana yake mwaka juzi, maana nimetoa video hii mwaka jana.
iombewe ndoa yake kwa sababu anayewindwa ni yeye mtumishi.
Kwa hiyo kuanzia mwaka juzi ndoa ilikuwa inaanza kuleta shida.
Mwaka jana ndio imeanza rasmi, ameanza kufuatiliwa.
Ehe. Ehe.
Mwaka huu inaendelea, ile spirit inaendelea kumfuatilia, kumharibia ndoa yake.
Ehe. Ehe. Yaani 2021. 2021 hiyo.
Aombe Mungu tu kwamba awe na mama mvumilivu.
Aha. Aha.
Kuna pepo la udhaifu ambalo linamuinda huyu baba mwenzetu,
Aha.
kama hatasimama sawa,
Aha.
kama hautasimama sawa, mtumishi wa Bwana, hilo pepo linaweza likakuharibia huduma, likakuharibia na sifa yako, likaharibu na kibali chako, likaharibu na kila kitu.
Aha. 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 Aha.
Hiyo roho inayotaka kwenda kuvuruga ndoa yenu.
Aha.
Kuna roho ya usaliti katikati ya ndoa ya huyu mtu.
Ai, he.
Kuna roho ya usaliti inataka kuingia hapo, na lengo ni kuharibu ndoa yake na huduma itaharibika.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naomba mumuombee ulinzi wake yeye wa kiroho kwenye maeneo ya mahusiano.
Ehe.
Likilipuka tayari nimeshamwombea, najua inawezekana likasaidia likawa lisiwe baya zaidi.
Ehe.
Muombeeni kwa nia njema, mtumishi wa Mungu.
Ehe.
Mtumishi wa Mungu mchungaji, nimeona niwape watu wa kuombea. Hata itakapokufikia video hii ukijua ni wewe, usinielewe vibaya, na nia nzuri uombe.
Aha.
Umenitokea katika ndoto kabisa leo. Mimi siotioti watu ovyo.
Aha. Aha.
Nilimuota huyo ambaye sasa hivi amekuwa mwanasiasa, ambaye alikuwa askofu. Nilimuota akiwa amevuliwa shati, nimemwona uso kwa uso, tulienda pale tukanywa chai, yani kwenye ndoto wachungaji wengi kama msiba, lakini sikuona kuwa ni msiba, lakini ulikuwa kama msiba, kumbe ulikuwa ni msiba wa yeye kuporomoka kiroho. Sikujua mimi. Nikamwota Abushiri amekuja, lakini anasema amefiwa.
Abushiri ni yule nabii wa Afrika Kusini
Mimi sikuhangaika naye sababu yuko South Africa.
ambaye anaandamwa na makesi.
Mnaona juzi amepoteza mtoto wake. Nimeamua sasa niwe nasema. Niliota mtumishi wa Mungu mmoja hivi alikuwa anaitwa Katapila, wanamuita Katapila, mnamfahamu nyinyi?
Sijui ni upi huyo?
Yaani 2008 kabla hakuna dalili ya mambo yote ya ajabu ajabu, nilimuota anakunywa bia.
Ah, sawa sawa. Nimeshamkumbuka.
Nikakemea pepo lile vibaya sana, nikasema pepo shindwa, unanioteshaje mtumishi wa Mungu anakunywa bia? Nilipokemea siku ya pili nikaota tena, nimekutana naye, namwambia mtumishi, mbona unakunywa bia? Akasema bia hii haina neno, bia ni kitu kidogo sana mtumishi, mbona ni kitu kidogo? Mtumishi huyo anaitwa, wanamuita wakati mwingine Katapila,
Aha.
simtaje jina, simtaje jina.
Aha.
Mnajua wenyewe maisha aliyopitia kiroho amekuwaje. Sijui kama iko vizuri, hongera. Lakini niliota roho ya ulevi imemvamia mtumishi huyo.
Aha.
Hapo nikapuuza, nikaishia tu kupambana na zile roho mara mbili. Nikasema labda ni pepo. Kumbe sio pepo. Sasa kwa sababu mimi ni nabii, nisiishie kuwatabiria washirika wenu tu, basi na wale ambao najua ni watu nyeti nyeti, sitanyamaza, nitawaambia watu waombee. Muombeni aliyeiba pepo pepo, kemea pepo.
Juzi nimemtahadharisha
Huyu
ndugu yangu nani huyu Mbarikiwa, watoto wake wakaja juu sana.
anapitia majaribu. Mimi simjui wala habari zake kwa sasa hivi kwamba kunaendelea nini kule sijui, lakini anapitia majaribu ya mahusiano yatakayomgharimu ndoa.
Mimi nasema tu yakija akiwapata ndio akili zenu zitafumbua macho. Mimi nawaambia kabisa. Mimi ninapomtahadharisha mtu nina lengo zuri la kwamba apone.
Yaani mwaka huu, mwaka jana imeanza, lakini ilikuwa haina nguvu sana, kwa sababu moyo wa mke wake mtoto uko strong.
Mbarikiwa juzi nimemtahadharisha kama mtu wa Mungu kabisa kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu lakini akae sawa.
Mwaka huu moyo wa mke wake unaanza kupata wasiwasi na mashaka.
Sasa yakija kimpata ya kumpata watoto wake waliokuwa wanatukana juzi,
Yaani nawaambia wazi kabisa, na yeye kama mke wake anaweza akanitafuta nikamwombea nitafute kwa wakati wake kwa siri, atafute.
na labda ndio mtaelewa kwamba kweli yule aliyekuwa ananena alikuwa ni nabii. Siku hizi mmezoea kutukana kila nabii, mnafikiri ni wote wako hivyo hivyo.
Moyo wake ushaanza kuwa na wasiwasi juu ya kinachoendelea.
Kuna wengine ukitukana hata kama sijaomba tu utakula mishale tu na Mungu.
Muombee, usimuonee wasiwasi mtumishi wa Bwana, muombee.
Hata kama sijaomba chochote.
Ni mtu ambaye ni wa muhimu sana katika watumishi, anawindwa na roho ya uharibifu kwenye masuala ya kindoa, ya mahusiano.
Mungu ana watu wake duniani. Ha?
Na mwaka kesho ndio itakuwa too much.
Yaani mwaka huu na mwaka kesho, maana yake mwaka huu.
Nawaambieni. Yaani mwaka kesho itakuwa too
Too much mwaka huu ya 2022. Hii ni 2021 hii.
Yaani mke naye atakuwa tayari sasa, hali imeshakuwa sio kwenye eneo hilo, ameshagundua mambo mengi.
Angalia. Turudi. Nimesema mwaka kesho ni too much.
Baba naye atakuwa yani ndio amepambanishwa, mambo yamemuelemea vibaya.
Mwaka kesho ni lini? Ngoja.
Ina maana mkiomba tunaweza tukawahi tukamuokoa huyu mtumishi wa Bwana.
Mwaka kesho ni lini? Mwaka kesho ni lini?
Omba, omba, omba.
Mwaka kesho nimesema hapo.
Nimemaliza.
Hebu turudie hiyo nani?
Katika kitabu cha sasa nazungumzia habari ya nguvu ya jaribu ya mahusiano yatakayomgharimu ndoa. Yaani mwaka huu, mwaka jana imeanza, lakini ilikuwa haina nguvu sana kwa sababu moyo
Mwaka kesho ni too much. Ha? Ha? Hapo ni 2021, afu nimesema mwaka kesho ni too much. Yaani mwaka 2022 ndio itakuwa too much kwa Masanja. Angalieni hapo jamani. Hii hapa video. Mmeiona?
wake, moyo wake uko strong.
Kama mjuage mambo ya kinabii haya. Unaona?
Mwaka huu moyo wa mke wake unaanza kupata wasiwasi na mashaka.
Mwaka huu moyo wa mke wake unapata wasiwasi. Haya, angalia mwaka jana yani.
Yaani nawaambia wazi kabisa, na yeye kama mke wake anaweza akanitafuta nikamwombea anitafute kwa wakati wake, kwa siku anitafute.
Hapo ni 2021.
Moyo wake ushaanza kuwa na wasiwasi kuelemea.
Yaani hapo kumbe nilimuomba mke wake kama ana uwezo nitafute nimuombee.
Muombee, usimuonee wasiwasi mtumishi wa Bwana, muombee. Ni mtu ambaye ni wa muhimu sana katika watumishi, anawindwa na roho ya uharibifu kwenye masuala ya kindoa ya mahusiano.
Aha. Aha. Aha.
Na mwaka kesho ndio itakuwa too much.
Yaani mwaka kesho ni mwaka huu.
Nawaambie, yaani mwaka kesho itakuwa too much.
Hii ni 2021 na mwaka huu ni 2022 ambayo ndio mwaka kesho wenyewe ni huu.
Yaani mke naye atakuwa tayari sasa, hali imeshakuwa sio kwenye eneo hilo, ameshagundua mambo mengi. Baba naye atakuwa yani ndio amepambanishwa, mambo yamemuelemea vibaya.
Baba mambo yatakuwa yamemwelemea.
Ina maana mkiomba tunaweza tukawahi tukamuokoa huyu mtumishi wa Bwana.
Aha.
Omba, omba.
Aha.
Nimemaliza.
Nimemaliza hapo. Hapo amemaliza Nabii wa Ishara Tanzania, hana la ziada.
Katika kitabu cha sasa nazungumzia habari ya nguvu ya damu.
Nilikuwa nina somo, ngoja niache. Yaani niache hapo, ilikuwa ni mambo ya somo hapo mbele. Sasa wapendwa, tuongee hapo. Kama una comment, comment hapo. Wewe ambaye unamjua Mungu, comment hapo. Hivi katika haya uliyoyasikiliza unaweza ukabisha kwamba Yesu hana manabii? Hiyo video niliyoionyesha hapo, nenda kwenye Facebook, andika Nabii wa Ishara Tanzania, ingia utaikuta kama ya tatu hivi ambayo nimeishare kutoka mwaka jana nikaishare kwenye juzi hapa baada ya hili tukio. Tukio lenyewe nadhani mmeliona ambalo limetokea kwenye mtandao. Hata ukienda Millard Ayo, Millard Ayo, Millard Ayo, Millard Ayo, utakutana na habari hizo. Polisi wanatoa taarifa juu ya hicho kilichojiri. Millard Ayo, polisi wanatoa taarifa juu ya kile kilichojiri. Wamefuatilia, wamegundua mawasiliano kati ya mke wa Masanja na katibu wake aliyejiua, lakini kwamba walikuwa na mahusiano kabisa hakuna ajuae isipokuwa yes, nashukuru imefunguka hapa. Nashukuru imefunguka. Sasa sikiza taarifa ya polisi baada ya kusikia huo unabii. Sikia taarifa ya polisi. Aha. Mapya ibuka. Polisi hapa wanasemaje? Polisi, je, tusikie polisi wanasemaje? Tena ni ya Millard Ayo hii.
Moja ya jambo ambalo limezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ni sakata la Masanja, mkewe pamoja na katibu wake ambaye alijinyonga. Sasa kamanda wa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, Jumanne Muliro, amezungumza na Leo Tena ya Clouds na haya ndiyo maelezo yake.
Ni kweli huyu mtu amepoteza maisha, lakini ni kweli pia mazingira yeye kupoteza maisha yanaonyesha amejiua kwa kujinyonga, lakini pia ni kweli kwamba uchunguzi wao unaonyesha mawasiliano kwa njia ya simu kati ya yeye aliyepoteza maisha pamoja na mke wa huyo anayedaiwa ni alikuwa ni mke wa Masanja.
Huyo hapo kijana mwenyewe. All right.
Mawasiliano ambayo yalikuwa yanaonyesha huyo marehemu akiwa anaomba, akiwa anataka, anaomba mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu ambaye inadaiwa
Yes.
Kwa sababu mbalimbali za
Nadhani sasa umepata ushahidi wa wazi pande zote, kuanzia unabii. Sasa kipengele cha mwisho ninachomalizia wakati mnazidi kucomment, Mungu awabariki sana. Mmoja anasema mpaka naogopa. Barikiwe sana kutoka Morogoro. Oibe kutoka Morogoro. Neymar kutoka kule barabara Dar es Salaam huko anasema wachache ambao Mungu ametupatia macho ya kufahamu madhabahu hii. Ni kweli, hapa ndio mjionee wenyewe kwa vitendo, kwa sababu mambo ya Mungu yanatakiwa kuthibitika kwa vitendo. Musa alikuja na miujiza, Kristo na manabii wengi walikuja wakiwa na ishara za Mungu. Watu wamezoea kudanganywa maneno matupu, yaani wako tayari mtu ahubiri hapo. Sasa kelele ambayo mtu yoyote akijifunza anajua. Jifunze sasa kutoa unabii kama hivi, ndio utaelewa tofauti ya mtu ambaye ana dalili ya kuwa na kitu cha kimungu na mtu ambaye yuko kawaida. Ile haimaanishi ndio kuwa mtumishi. Kuwa mtumishi ni mpaka una dalili za vitu ambavyo sio vya kibinadamu vya kawaida, vitu vya kiungu. Sasa niseme na kina Masanja kupitia haya, kupitia hii picha niliyoirusha hapa mwanzo, picha niliyorusha mwanzo hapa, hii nimeandika hivi kwa kuwatia moyo hapa, sio kuwatia moyo, huu ndio ukweli. Haya maneno yale ya mwanzo haya. Nimeandika hivi kwamba ingawa unabii umetimia, japo unabii umetimia, lakini msiogope maneno mkiwa na neno la Mungu, yani ya kwao hao wanaowasema vibaya ni ya Sodoma, ila tu hayasemwi. Kuna watu kwenye madangulo huko wanafanya ufuska wa hali ya juu. Nenda kaangalia kwenye mitandao yao wanavyokimbilia kuwarusha watumishi wa Mungu. Nafikiri mnafahamu nyinyi. Viagent kabisa, vingine wauza madawa, wengine hao ndio mara nyingi wanakuwa, ndio maana Wakristo muwe makini sana. Mtu anapojitokeza kwenye mtandao anakwambia mimi nina habari na full story ya huyo mtumishi, ni agent wa shetani, anatafuta wafuasi wenzie, maagenti wajiunge na yeye ili wafanye kazi ya shetani ya kumshambulia mtumishi wa Mungu, ili ufalme wa Mungu upungue nguvu, ufalme wa shetani upate nguvu. Ni ujinga na utaira wa hali ya juu. Yaani Mkristo yeyote ambaye anaungana na hao wanaopenda kutukana watumishi wa Mungu ni mpagani, Mkristo fulani taira fulani. Sijawahi kuona Mkristo anasoma neno la Mungu ambalo Biblia inasema Wakristo wa kweli huwa wanahubiri habari njema, sio habari mbaya, sio habari za kuharibu maisha ya watu. Wanahubiri habari za kutahadharisha watu ili wasalimike, wanahubiri habari za kuambia watu maisha yabadilike, wanahubiri habari za kuwaonya watu ili wasiingie kwenye matatizo. Hizo ndio habari, sio za kuwasema vibaya. Ukimwona mtu amekaa kwenye mtandao amekazana kumsema vibaya kabisa, kipindi ameweka kabisa anamchambua mtu, ujue huyo ni mbea wa dunia hii, agent wa shetani wa dunia hii. Na ukijiunga naye, wewe subiri tu, hiyo pumzi ikija ikikata, ndio utakuja elewa kwamba kumbe na wewe ulikuwa unangojewa na wewe usomee mashtaka yako. Maana unakuwa hodari wa kusoma mashtaka ya watu ambao wako hai duniani. Ole wenu nakwambia. Yaani unakuwa hodari wa kusoma mashtaka ya watu, tena watumishi. Hey, najua. Sasa unajua umemsaidiaje? Umemsaidiaje? Na wengi wanakuwa sio kwamba anajua kweli. Kwa mfano kama hapa nenda utaona nimeenda kwenye peji moja nimeangalia nikasikitika. Sasa hao watu hao ndio maana wanapigwa na majanga kwenye dunia makubwa makubwa. Hao watu wanapigwa na majanga makubwa kweli. Kwa sababu wamekazana kabisa. Alikuwa anasema mke wa Masanja, anasema mtumishi wa Mungu huyu kwamba mwanamke Masanja mkandamizaji, kwa mke wake alikuwa anakandamizwa sijui na nani. Yaani matusi, matusi. I'm telling you, kila mnachotukanaga mtatoa hesabu yake either kabla mjafa ama siku mkikata roho mtakuja yaona huko mbele. Ole wenu mnapenda kushabikia wanadamu wenzenu walioumbwa na Mungu yule yule kama nyinyi, wanapopata matatizo yaani mnasimama upande wa maadui. Ole wenu. Mimi ninachosema chini hapa nimeandika hivi kwa ajili ya Masanja na mkewe. Nimeandika hivi hapa chini: waonyesheni ulimwengu kuwa mashujaa hawaogopi vita, waaibisheni kwa kupendana zaidi. Narudia, Masanja na mkeo, chukueni ujumbe huu. Waonyesheni walimwengu hao wanaowatukana ya kuwa Mashujaa huwa waogopi vita, na tena waaibisheni kwa vitendo, kwa kuonyesha mnapendana. Tena hebu mjiselfie picha nyingi na washauri. Hebu nitoe ushauri mzuri hapa. Masanja na mkeo Monica, jiselfieni picha nyingi kila mnapoenda, mkiwa na amani, mmekumbatiana, mnasalimiana, yani mpaka wachanganyikiwe hao mataira hawa. Sijui unanisikia vizuri? Mpaka wachanganyikiwe kwamba yani hawa watu mawe yote tuliyoarusha, hebu jipeni moyo, jifunzeni kuwa na roho ngumu kama hii nilionayo Nabii wa Ishara Tanzania. Agent mmoja wa shetani anayezurura huko na huko amekuja hapa, nimemkosa kosa na kesi ya polisi hapa, kaondoka, anaenda huko kwenye mitandao, wakati mimi namuonya mtu, na wakati ni kazi ya Mungu kabisa kumuonya mtu, anasema muongo kabisa huyo, huyo hauzi mafuta, hauzi nini, lakini huwezi kutabiriwa bure, wakati yeye hapa hata nauli aliomba. Mbwa wa kuzimu kabisa yule, mbwa wa kuzimu kabisa. Alafu nafikiri Wakristo ni rahisi rahisi tu, Wakristo wa kweli hawakurupuki kuamini. Mtu mlevi wa kuaminije wewe? Mtukanaji mkubwa wa kuaminije? Yaani hivi unajua unapoungana na shahidi ambaye ni mlevi, maanake na wewe ni mlevi. Shahidi anashuhudia mambo, alafu unaungana naye mtukanaji, maanake na wewe ndivyo kahaba, na wewe unajua ni hivyo hivyo. Alafu unakuta kila tangu mwanzo nimekuwa kila nikienda hewani, hata usipomtaja jina anakurupuka. Yaani kwa sababu anajijua ni yeye. Vitu vya hovyo kabisa. Juzi nimemrusha mzungu kakurupuka kuwa anasema ni yeye. Unajua dhambi mbaya. Tubu tu wewe agent, tubu tu, nenda kwa Yesu, achana na agent wa shetani. Tubu. Umemesi, umeingia kwenye madhabahu sio. Madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania hainaga mchezo. I'm telling you, haina mchezo na nyie watu. Tubu tu. Vinginevyo utakufa kabla hujatubu, alafu ushangae. Mungu hawezi kuacha usumbue watu wewe, kajitu kamoja kadogo namna hii. Sumbua watu wanatangatanga kule, badala kutangatanga kutafuta pesa, humiliki chochote hapo ulipo. Huna hata kagari, unamienda na watu washamiliki vitu vikubwa. Wewe kama kaji mwehu fulani hivi kana kuhangaika hangaika. Yaani unatukana watumishi wa Mungu wakati wewe mwenyewe hohe hahe huna kitu. Ni ujinga kabisa. Ujinga kabisa. Masanja na mkeo, hebu jiselfieni, tumeni kwenye mitandao jinsi ambavyo mmejaa neema na baraka ya Mungu na amani ya Mungu iliyo tele, mwakomesha maadui. Mungu awabariki sana. Nisaidie rafiki yangu mpendwa kushare video yangu ili wale walio upande wa Mungu waweze kuona Mungu wao ya kwamba anaona mambo kutoka mbali, na wale wengine ambao wameamua kukaa upande wa shetani waendelee na kazi zao, lakini neno watakuwa wameshalijua na wamejua kwamba kweli watu wa Mungu wapo. Mbarikiwe sana na wapenda wote.